Nishukuru kwa kupata fursa hii na mwaliko wa kutembelea Just Fit Sport Gears. Nakuja binafsi binafsi, mimi ni mfanyaji mazoezi mzuri sana, nataka kukiri, na wanaonijua wanajua, na hata kama sina muda, lakini narudia tena, nadhani mmekuwa mkinisikia, nitazunguka hata mara 50 mpaka nipate angalau dakika 40 kwa siku. Lakini kubwa kwa kweli, narudia tena kutoa wito kwa Watanzania. Tunaona kasi kubwa ya ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tumeangalia takwimu za Wizara ya Afya, katika kila watu 100 nchini Tanzania wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, watu 68 wana magonjwa ya kisukari na shinikizo la juu la damu. Kwa mfano, ugonjwa wa kisukari katika miaka 5 iliyopita tulikuwa hatuoni kama ni moja ya magonjwa 10 yanayoongoza kuwasumbua Watanzania. Lakini tunaanza kuona sasa inakuja. Ilikuwa chini ya 1%. Kwa hiyo 2022 ugonjwa wa kisukari katika ulichangia 1.6% ya magonjwa yaliyokuwa yanawasumbua Watanzania. Lakini tunaangalia ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. 2022 katika magonjwa 10 yanayowasumbua Watanzania ni 2.7%. 2023 5.6%. Kwa mnaona pia tunaposema ongezeko la zaidi ya asilimia zaidi ya mara mbili. Kwenye kampeni yetu tunasema usijisahau, jali afya yako, sijisahau na jali afya yangu, nafanya mazoezi kama wataalamu wa afya wanavyotuelekeza.